Msimamo wangu ni kwamba nasubiri uamuzi wa chama kwa sababu kufikia sasa hakujakuwa na makubaliano yote ya kwamba mimi nimemwachia Gideon Mung'aro tikiti kama vile ilivyofanyika kule Mombasa. Kilifi hakujakuwa na handshake yoyote. Na nangoja uamuzi wa chama. Chama kikiamua kwamba yeye ni ana umaarufu zaidi, watampatia tikiti, basi wacha tuangalie umaarufu wake utafikia wapi tarehe 9 mwezi wa 8.
Naam.
Wacha aende kwa debe tarehe 9 mwezi wa 8, alafu wacha wananchi wa Kilifi wataamua nani atakayekuwa gavana wa Kilifi. Options ziko nyingi. Yeah, ziko, naweza kutajia tatu kama zile zinatajwa katika mahakama kwamba ninaweza kunyamaza kimya ningoje uamuzi wa wananchi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Ninaweza pia kuenda kama mgombania huru na hilo liko kwa meza. Ninaweza pia niseme sitasimama kwa sasa, lakini nitashika mkono baadhi ya wale ambao wamebaki wakigombania kiti cha ugavana ndani ya Kilifi. Options ziko nyingi. Yeah, lakini kwa sasa hilo ni swala ambalo liko katika kifua changu na nitaweza kupeana mwelekeo baada tunapojua kwamba tikiti ya ODM imepewa nani rasmi. Na tuna jukumu la kuweka amani katika kaunti yetu ya Kilifi.
Ndio.
Na la mwisho kabisa ni kwamba tujue kwamba kiongozi anachaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo kama ni mtu ni wakati wake kuwa governor ama MCA ama senator ama rais, kama umefika, hakuna njia zozote za giza zinaweza zikazuia.
Kweli.
Naam.
Nasema asante na kila la heri.
Shukran.